Mmemuona? Anatosha. Juma Ruja, Chama cha Mapinduzi, tumempima afya yake, tumejiridhisha ana uwezo, yuko sawa sawa. Mko tayari kumtuma? Mko tayari kumtuma? Wangapi wanatoa kula kwa Juma Ruja? Mikono yao juu. Juma Ruja oye! CCM oye!
Ndugu zanguni, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi kwamba leo ni siku ya kuja kunadi sera zetu. Ndugu zanguni, tunafahamu kwenye kata yetu ya Somangila kuna miradi mingi sana mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta kwenye kata yetu kwa kipindi ambacho ameongoza. Lakini jambo la pili, napenda kuwashukuru sana viongozi waliopita, kwani wamefanya kazi kubwa. Miradi mingi ya kimaendeleo sisi tunaiona. Kuna kazi mbalimbali zinaendelea kwenye kata yetu ya Somangila. Niseme tu, mtakaponipa ridhaa hii, mimi nitaenda kuendeleza pale walipoishia wenzangu. Nitasimamia maendeleo kwa wivu mkubwa na kwa umakini mkubwa, kwa sababu nia, uwezo ninao, kwa sababu ni kiongozi ambaye nimeshakuwa kiongozi kwa muda mrefu. Lakini jambo la pili, ndugu zanguni, naombeni tukipe ridhaa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kinacholeta maendeleo kwa ujumla kwenye nchi yetu na kwenye kata yetu. Ndugu zanguni, nafahamu kata ya Somangila sambamba na maendeleo makubwa yaliyofanyika, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili. Baadhi ya maeneo hayana shule, hayana zahanati, lakini pia baadhi ya maeneo barabara zetu kwa maana miundombinu ni korofi sana. Mimi nitaenda kujenga hoja kwa kushirikiana na madiwani wenzangu kwenye baraza la madiwani, kwenye mapato ya ndani pale panapowezekana, basi tugawane hiyo keki ije Somangila tufanye mambo makubwa. Lakini jambo la pili, napenda niwaahidi wananchi kwa miradi yote inayokuja Somangila nitaisimamia kwa uaminifu mkubwa sana, kwa sababu mama yetu anapambana usiku na mchana kutafuta pesa kwa ajili yetu sisi Watanzania. Niwaahidi mimi nitafanya kila liwezekanalo, usiku na mchana tutasimamia. Lakini kwa vijana wenzangu natambua tunazo changamoto kubwa sana zinazohusiana na ajira. Mimi kama kiongozi wenu nafahamu kuna fursa mbalimbali zinaingia kwenye kata yetu. Kuna miradi mbalimbali inakuja kufanyika kwenye kata yetu ya ujenzi, kwa maana ya madaraja. Nitawapigania vijana wenzangu, basi muwe sehemu ya kwenda kufanya kazi hizo. Lakini pia zinapotokea fursa kwa namna moja au nyingine, aidha kwenye makampuni binafsi au kwenye serikali, nitawashawishi na nitawapambania kwenda kuomba ajira hizo. Naamini ndani ya miaka 5 tutakuwa na baadhi ya vijana wameingia kwenye ajira binafsi na kwenye ajira za kujitegemea. Ndugu zanguni wananchi, mimi nitakuwa mwakilishi wenu, kwa maana nitashuka kwenye mikutano yenu ya chini, kwa maana kuchukua kero. Nitapokea kero zenu kupitia mikutano ya hadhara mtakazokuwa mmenituma, na mimi nitazifanyia kazi kwa kushirikiana na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa, kwa kushirikiana na watendaji wenzangu wa serikali za mitaa, na mimi diwani kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo tutazipa kipaumbele. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi nawaahidi nitaenda kulia nalo usiku na mchana: upotevu wa maeneo ya jamii. Ndugu zanguni, maeneo ya jamii ni maeneo muhimu sana. Mimi kama mwakilishi wenu nitaenda kulia nayo hayo. Popote lilipo eneo la huduma za jamii, kwa maana ya shule, kwa maana ya zahanati, open space, masoko, kama hayajaendelezwa tutaenda kuyapa mkakati mkubwa ili wananchi waweze kuyatambua na tuweze kuyafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu zanguni, niseme tu kipekee, tutaenda kusimamia huduma za afya, tutaenda kusimamia idara ya elimu, tutaenda kusimamia miundombinu kama nilivyosema. Kwa ujumla maendeleo tutayasimamia. Lakini la mwisho kipekee, tuna changamoto kubwa sana ya vikundi. Katika ziara zangu mimi nimetembea sehemu mbalimbali kwenye kata hii, mikopo imekuwa na changamoto. Baadhi ya vikundi vinapata mikopo mara tatu na wengine wanaishia kutengeneza katiba, hawapati mikopo hiyo. Ndugu zanguni, tutaenda kuisimamia 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kina mama 4%, kwa ajili ya vijana 4% na 2% ya walemavu. Nitaisimamia ipasavyo. Mikopo itakayoelekezwa kwetu tutaigawa kwa zoni. Waliopata awamu hii watasubiri, watakuja na wengine watapata zamu kwa zamu, hakuna kujirudia. Lakini vikundi hivyo vinatakiwa viwe vimesajiliwa, tuvitambue kwa usajili wao, kwa kazi zao, kwa viongozi wao. Tusiwe na vikundi hewa, watu wanachukua pesa kumbe vikundi viko mjini. Nitasimamia hilo. Ndugu zangu wa bodaboda, ninatambua changamoto zenu. Mnadili na mikataba ya aina mbalimbali kwa wenye pikipiki, mnafanyiwa mitego, umebakisha miezi miwili unaambiwa rudisha chombo. Hilo tunaenda kulisimamia kwa sababu bodaboda ni sehemu ambayo ya vijana wanaoimarisha ulinzi kwenye kata yetu. Nitawatumia vizuri ndugu zanguni. Mimi ni kijana mwenzenu, nimetokea kwenye maisha ya kawaida, nafahamu nini maana ya matatizo. Na mimi si muoga wa kuingia ofisi yoyote, nitawapambania usiku na mchana. Dr. Samia, Samia, Halani Sanga, Halani Sanga, Ruja, Ruja. Mungu awabariki sana na wapenda.